Viongozi wao Simba tuwataje? Kwani Harib GSM sio Simba? Ulikuwa mtu asijua kama sio Simba. Na kadi anayo namba 1500 Harib GSM Simba. Hali kama kwani sio Simba?
Ah bana.
Babake si hao, umezaliwa babako Simba utakuwa Yanga. Wewe ushawahi kuona hapa? Umezaliwa babako unamkuta pale Simba, wewe Yanga ushawahi kuona? Hata tudanganye umma tu sasa hivi. Acheni siasa, kama mpira umeshinda acheni. Mmeanzisha sekeseke, wote tumepigwa Kongo, tumevunjiwa basi vioo. Nimekutana na basi lenu mlandizi, basi hajavunjwa hata kioo. Wanapenda trend za kijingajinga. Mpira umeshinda, acheni mpira basi. Mnaanza oh, si basi limevunjwa. Oh, sijui Simba, oh, sijui Simba, sijui Simba. Mbona engineer Hersi Simba mwasi tumenyamaza. Haji Manara Simba mwasi tumenyamaza. Na kama hamjui nyinyi Yanga, kwani kwambieni. Hii nchi ukizaliwa Simba, ili uwe Yanga lazima ubatizwe ndio unakuwa Yanga.
Ah bana Mandala.
Ukizaliwa tayari wewe Simba. Hadi nchi ili uwe Yanga lazima ubatizwe.
Kwa vigezo vipi?
Yaani lazima ubatizwe. Na ndio maana ukiangalia uongozi wa Yanga wote wametoka Simba. Wote viongozi wa Yanga wafuatilie wote. Haji Manara hajawa Simba. Lazima muongee kwa evidence. Mpira umewashinda mnakimbilia huku, oh, tumezindua tai Kongo. Wewe una uwezo kuzindua tai Kongo? Wewe Kongo anze kuishangilia si vita ishangilie Yanga. Hivyo una akili wewe. Hivi Kongo wewe wazindue tai Kongo. Mnakuja mnatudanganya sisi wakulungwa. Sisi hamwezi kutudanganya. Tumeroga hapa KMC. Leo kuna mganga nimekuja hapa, mimi siondoki, tunapiga manyanga mpaka asubuhi, kesho hawatoki hapa.
Ah bana.
So wamekuja wenyewe, tumewaita sisi. Huu uwanja sisi tumepewa na KMC wa kwetu. Tunaweza kufanya lolote hapa. Tunaweza kuweka vinyankera, tunaweza kuweka majini, tunaweza kwa sababu si wa kwetu. Wakija wakilogwa wasilaumu kwa sababu wamekuja wenyewe.
Kwa hiyo ile dhana mnacheza mechi zao ni kweli mnacheza mechi zao.
Sisi hatuchezi mechi zao, tunauloga uwanja wetu, tunauzindika. Wewe nyumba yako unazuiliwa kuzindika? Yaani nyumba yako unazuia kuweka majini. Nyumba ya kwangu mimi niseke majini. Nimezindika mimi nyumba yangu mwenyewe. Majini akiwakumba atajua wenyewe. Kesho kazi wanayo. Hawatoki hapa kesho. Mtanikumbuka mimi maneno yangu. Sijawahi kusema hata siku moja Yanga atoke afu akatoka. Mechi ya Azam nilikwambieni Yanga atoke hajatoka. Mechi ya Tabora nilifanya interview hapa hapa nikakwambieni leo nafunga Ramadhani, kesho Yanga atoki. Na leo sifungi. Naoga. Nimekuja na mganga tumeweka zindiko, utoki kesho Yanga hapa. Sisi tupo. Niambie.
Viti vimeng'olewa Benjamin Mkapa, lakini wengi wenu wanafurahia lile tukio kuliko kawaida yao. Unaweza kusemaje hapo?
Swali nikuulize wewe hapo. Mke wako Mori kakupikia ubwabwa wa maharage, nazi, kila kitu, utampiga makofi? Mke wako kakupikia ubwabwa wa maharage, kila kitu, utampiga makofi? Hivi kwa akili yako Simba si tupe furaha tushinde afu si tung'oe viti, inakujia akilini? Kuna mashabiki wangapi wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba kila siku? Au mnalifumbia macho hili swala?
Wale sio
Nauliza swali, kuna mashabiki wangapi mnawafanyia nyinyi interview mnawaona kila siku wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba? Wangapi? Mtu atashinda kuvaa jezi ya Simba akang'oa viti? Naongea kwa hasira, kwa uchungu, mnatushtumu. Nyinyi mnatushtumu sisi. Hizi jezi zinauzwa. Umeona hii jezi? Mimi mwenyewe naweza kununua jezi ya Yanga, nikavaa jezi ya Yanga, nikaenda kufanya tukio nikaonekana mimi Yanga. Watu kibao wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba kila siku, wanasemea mabaya Simba kila siku, na jezi za Simba wanavaa. Kwa hiyo mtu hawezi kushindwa kuvaa jezi ya Simba akang'oa kiti. Mimi nimeshinda mechi, nitang'oaje kiti? 89% vile viti vimeng'olewa upande waliokaa wale Waarabu. Kama unakumbuka, kama ulikuwepo Taifa, viti vimeng'olewa upande waliokuwepo nani? Waarabu, ndio viti vimefanya nini? Vimeng'olewa. VIPB vita vijang'olewa, bado tumejaa si mashabiki wa Simba. Watu wamevaa jezi za Simba wameenda wameng'oa viti, wanatuchafua. Waziri, naomba lifuatilie hili swala kwa umakini, lifuatilie hili swala. Wao sio mashabiki wa Simba wao wa viti. Mimi siwezi kushinda mechi afu ning'oe kiti.
Mandala, mnakwenda Kaitaba kutoka Dar es Salaam Kaitaba, alafu mnarudi Dar es Salaam JKT, kisha mnakwenda Liti pale na Singida. Ratiba unavyoiona na uwanja wa Kaitaba umekuwa kidogo uwanja sumbufu kwa klabu ya Simba kwa miaka karibuni. Nini ambacho unakitegemea pale Kaitaba?
Sio kwa Simba hii. Kwa Simba hii ama uwanja sumbufu. Hii Simba popote tunapoenda tunataka pointi tatu. Sisi kazi yetu ni kutaka pointi tatu. Unataka utatugea, ututaki utatugea. Yaani lazima B must be. Lazima utoe pointi tatu. Hiyo lazima, sio yao wala sio ombi. Lazima, yani pointi tatu kutoa ni lazima kwa Simba. Yaani Simba sisi maana ubaya ubora manake taka usitake. Yaani ukitaka utatoa, yaani ukitaka pointi tatu utatoa, usitake utatoa, kwa uchawi utatoa, kwa dua utatoa, kwa mpira utatoa.
Sisi tunataka ubingwa, the return of champion. Tumerudi mabingwa sisi hapa. Wenyewe wenye nchi, wasi wananchi, wenye nchi tumerudi, tunataka ubingwa wetu. Nyinyi mnasemaje? Kivyo vyote, eh?
Dirisha dogo hili hapo. Ukiangalia klabu ya Simba nafikiri maeneo gani mjaboresha au kama iko sawa?
Simba sisi tumesajili kikosi kizuri sana. Kuna sehemu tunaboresha upande wa striking force kitaalamu sasa hapo. Hapo tunarudi kitaalamu.
Mathematical hiyo.
Najua tunataka mambo ya kitaalamu. Hapo sasa tunatumia mifumo ya empirical formula football.
Mambo ya
Kitaalamu hiyo baba. Wewe umeona shughuli iliyofanyika leo pale? Wewe umeona shughuli iliyofanyika pale? Inaitwa force rotation. Fraction force pass zimepigwa. Wewe pale umeona hujaona? Mtoto alikuja alislide. Performance hiyo. Hiyo hatari. Tunapiga zile zinaitwa chemical change. Chemical change formula. Mpira leo limepigwa pale. Mpira sasa hivi ni kisomi. Mambo ya mpira kukaa si huku huku hatutaki hayo mambo. Mambo ya kisomi sasa hivi, mambo ya rotation tu pale uwanjani ndio mambo yanayopigwa sasa hivi. Kocha anakuja anatumia, anakuja na calculate. Anafanya nini? Ana calculate without for figure pale. Hapo Mtu ana calculate without for figure, quadratic equation.
kichwa tu.
Kwa mnaboresha wapi dirisha dogo?
Sisi nimekwambia tunaboresha upande wa second force. Basi mbele tu. Simba kuanzia nyuma katikati kote kupo vizuri. Mbele tu tunamtafutia mtu Ateba, Sedene na Mkwala. Basi shughuli tumemaliza. Mpanzu tayari shughuli kashakuja yule pale Mpanzu. Wameiba viatu wameenda kuviroga, leo tumeshtukia tujamchezesha. Tunampeleka kwa mganga huko Bimbwini, unapajua Bimbwini. Tunapanda kidao tunaenda kumwagua huko Mpanzu. Shughuli imeisha. Akirudi hapa hatari. Kazi wanayo huu msimu. Huu msimu kazi wanayo, hawatoki. Taka sitake huu msimu. Sasa wamekuja wenyewe hapa. Sisi tupo. Sisi tupo na hizi clip zinaishi kila siku. Sasa wamekuja wenyewe watafute uwanja. Jamani, washauri na booking mapema viwanja. Huu atahama tena huu. Uwanja atahama huu. Utajua waende Morogoro kwa sababu viwanja vipo kwa Morogoro.
Wenyewe wanajivunia Dube kaanza kufungia goli.
Dube yeye striker mpaka kaombewe ndio huyo striker. Ateba kaombewa kwani? Mbona anafunga? Wewe ushakuona Ateba kwa mchungaji? Wewe Dube ndiye kaombewe ndio afunge striker, striker gani hadi akaombewe? Hapo kuna striker. Acheni masiara mpira bwana, wewe mna striker hadi kwanza Mungu na mpira tofauti, nyumba mwelewi.
Mbona umesema sasa hivi hapo waje hivi mtachukua ubingwa kwa dua, kwa uganga? Umesema sasa hivi.
Naulia tena. Mimi mwenyewe nishawahi kumwachaga mechi Mwamposa Simba na Yanga tukafungwa. Nikamuuliza Mwamposa mbona tumefungwa? Akaniambia Mungu haungi mkono mpira, mpira ni shetani. Sasa unampeleka Dube kwa mchungaji. Mungu na mpira wapi na wapi? Peleka kwa mganga.